Neno wa Mungu alijifanya mtu tumboni mwa mama Bikira Maria akakaa kwetu. Yeye ni Mungu mzima, jinsi tunavyosikia katika Injili ya leo. Yeye ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ni yule yule mtoto Yesu tunayekwenda kumwangalia katika hori la wanyama huko Betlehemu. Ni yule yule anayeitwa mwanga wa dunia, la lumière du monde. Wale wanaompokea anawapa uwezo wa ajabu, uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, uwezo wa kugeuka kuwa wana wa Mungu. Anatushirikisha umungu wake, jinsi tunavyozoea kuimba muda wote wa Noel. Mwana wa Mungu aliye Mungu mzima alijishusha akavaa ubinadamu wetu na akajifanya kuwa maskini ili atutakatifuze, ili atuinue katika umungu wake na atufanye kuwa matajiri katika ufalme wake wa mwanga na wa sifa. Tumshangilie. Dhambi yetu inatutenga mbali na Mungu. Dhambi ya asili ilitupeleka mbali sana na Mungu, na bila neno wa Mungu kujifanya mtu, bila Yesu Kristo kuzaliwa kati yetu kwa kutuokoa na kutukomboa, hakuna mtu hata mmoja ambaye angeliweza kuokoka. Hakuna mtu hata mmoja ambaye angeliweza kuingia mbinguni baada ya kufa kwake. Kwa hiyo ni lazima kuelewa maana ya fumbo hili tunalolisherehekea leo, yaani Noel. Maana yake kuzaliwa kwake Mwokozi Yesu Kristu hapa duniani kati yetu. Tunapompokea Yesu Kristu, Mungu aliyekuwa mbali sana anarudi karibu nasi, anaingia kwa upya katika hekalu lake takatifu ambalo ni moyo wetu, ni dunia yetu, ni kanisa letu takatifu. Wewe na mimi tunarudishiwa urafiki ule uliovunjika tangu dhambi ya Adamu na Eva. Urafiki wetu na Mungu tunaorudishiwa wakati wa ubatizo wetu. Urafiki huo unaimarishwa na kusabitishwa katika kipaimara, yani sakramenta ya uthabitisho. Urafiki huo unakuwa wa ndani sana, un amour intime profond, tunapompokea Yesu Kristu katika Ukaristia takatifu. Na hiyo ndiyo furaha yetu kubwa. Tunaalikwa kutangaza habari hiyo ya furaha, ya amani na ya wokovu kwa watu wote, ili wote wamjue Yesu Kristo ni nani. Qui est Jésus pour toi, pour moi, pour nous tous, pour l'univers entier.
Kusudi wote wampokee kama Bwana na Mwokozi, atawale ndani ya nyoyo zetu, atawale ndani ya jamaa zetu, atawale ndani ya nchi zetu, atawale katika ulimwengu wote, jinsi tulivyosikia katika somo la pili. Amena. Sema amene. Zamani Mungu alisimulia na watu kwa kinywa cha mababu, vile kama Abrahamu, Isaka, Yakobo. Akasimulia na watu kwa kinywa cha manabii. Kuna wale tunaowajua na wengine hatuwajui. Kuna pia wale walioongoza taifa la Mungu katika imani ya kweli, katika uaminifu wa ajabu na katika kujitolea mwili na roho kwa ajili ya kujenga taifa la Mungu, vile kama Musa ambaye alikuwa mtangulizi wa ujio wa Mwokozi katika historia ya wanadamu, alipotumwa na Mungu huko Misri kuwatoa Waisraeli katika utumwa wa Misri, utumwa wa Faraoni, akiwaongoza kwa nguvu ya amri 10 za Mungu ambazo zilikuwa matangulizi ya neno la Mungu anayejifanya mtu na anayekaa kati yetu. Kadiri Waisraeli walivyokuwa watii kwa neno la manabii, kwa neno la mtumishi wa Mungu, vile kama Musa, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Baraka za Mungu ziliandamana pamoja nao, na waliishi katika furaha, katika amani, katika heri ya kweli. Ni kusema kama kila mahali tunapokwenda kumshuhudia Yesu Kristo, kila mahali tunasimama kwa kutangaza injili ya Yesu Kristo, pale pale Yesu Kristo anazaliwa kwa upya ndani ya nyoyo za watu. Anazaliwa kwa upya katika nchi za mbali. Hivi sikukuu ya Noel inatualika pia kuwa wamisionari, être des missionnaires de l'évangile, des missionnaires de la foi, wamisionari wa imani ya kweli inayofukuza udanganyifu wa shetani anayetangaza habari za uongo, anayepevusha imani ya kweli kwa kuwaingiza watu katika imani potovu ya madhehebu na ya upagani. Kuna mtu mmoja mwenye elimu kubwa, alikuwa kardinali. Mbele ya kufa kwake akaandika hivi: troisieme millénaire itakuwa kitu ambacho wanadamu hawajawahi kukiona. Haitakuwa ya Wakristo, haitakuwa tena ya wapagani. Kwa Kifaransa alisema hivi: le troisième millénaire ne sera ni chrétien ni antichrétien. Na hiyo ndiyo giza kubwa ambamo sisi wanadamu wa leo tunapatikana. Watu wamekuwa wavuguvugu katika imani. Unakosa kama wako ndani ya mwangaza au kama wako ndani ya giza. Unakosa kama wanamshuhudia Yesu Kristo au wanamshuhudia mwingine anayekuwa antikristo. Ni shida kubwa kwa wale ambao wanajikaza kuishi imani ya kweli, kwa sababu hali hiyo inatuweka katika mazulumu ya imani. Na ndiyo maana Yohana Mtume katika Injili kwa mwisho anasema neno wa Mungu aliyejifanya mtu alikuja kati ya wale walio wake, lakini hawakumpokea. Ila wale waliompokea Na kuamini kwa jina lake amewafanya kuwa wana wa Mungu. Ni interpellation, yaani karibio tena angalisho kwa sisi wote. Mwenye amesimama imara katikati ya mwanga wa Kristu, baki kwa nafasi yako, tembea katika mwanga wa Kristu, shikamana na Injili takatifu ya Yesu Kristu, utashinda na utaokoka. Ukifuatana na uvuguvugu wa watu wa dunia hii yenye kuyumbayumba kiroho, utapotea. Na ile kidogo ya mwangaza wa Injili ulio nayo, uko katika hatari ya kuipoteza. Ndiyo maana tutaomba Mungu ambaye kwa mapendo yake makubwa, kwa huruma yake kubwa kwetu sisi binadamu wakosefu tunaopotea, alitutumia mwana wake wa pekee Yesu Kristu. Tumuombe Mungu atusaidie kulinda imani yetu, kutunza vyema maagano yetu ya ubatizo siku kwa siku, usiku kama mchana, ili kupitia ushuhuda wetu, vile kama Yohane Mbatizaji alivyomshuhudia Yesu Kristu katika kuzaliwa kwake, katika maisha yake, katika utume wake na katika kifo chake, nasi tuweze kuwa mashahidi wa kweli wa mwanga huo ambao katika usiku wa leo umetuangazia. Na kwa namna hiyo tuna uhakika kwamba tumekuwa warisi pamoja na Yesu Kristo, murisi wa pekee na wa kwanza wa Baba wa mbinguni. Tutaweza kuingia pamoja naye katika mwanga mtukufu wa milele. Tutawaombea wale ambao wanaishi siku zote katika magiza ya dhambi, katika magiza ya ukanadini, yani l'atheisme systematique, wanaokaa katika uhuni wa kukataa Mungu, wa kukataa sheria ya Mungu, wa kukana ubinadamu wa binadamu wenzao, wakiona watu kama wanyama ambao wanapaswa kunyanyaswa hata kuuawa kama vidudu. Tutaomba sikukuu hii ya Noel iwe njia ambayo Mungu anapasua katika maisha yao kwa kuwatembelea kwa upya na kuwatambulisha kwamba yeye ndiye uzima wa wote, na bila yeye sisi wanadamu hatuko kitu. Hata kama tunaweza kujivunia nguvu zetu, uchawi wetu au silaha zetu, hiyo yote ni bure, ni zero wakati Mungu anapotokea katika kitisho chake kwa kusimika ufalme wake ambao hautakuwa na mwisho. Kwa kumaliza, nataka kusema kwamba sikukuu ya Noeli, jinsi padre alivyotuambia katika misa ya jana ya makesha, sikukuu ya Noel ni sikukuu ya unyenyekevu, la fête de l'humilité. Mwenye ako na kiburi, mwenye anajivunia hali yake, haizuru ya namna gani, kwenda kupiga magoti mbele ya hori la wanyama la Betlehemu, uone namna gani Mungu mzima aliye wa kweli na wa milele, aliye mtukufu sana, hizi tumesikia katika maandiko matakatifu ya leo, ambaye malaika na watakatifu wote wanashuka chini, wanaanguka kifudifudi, wanajilaza karibu wafutike. Wewe uko nani kwa kuzigamba mbele ya Mungu na mbele ya binadamu wenzako Angalia namna mwana wa Mungu mzima anayeabudiwa na kusifiwa hivi na umati usiohesabika wa malaika na watakatifu wote, anajishusha, analala katika hori la wanyama echituba echiremwebese echikakumba tututu. Ni pale amepata kitanda chake, malalio yake. Anavumilia hayo yote kwa sababu anakupenda wewe usiyewapenda watu, unayechukia watu, kusudi akuite utoke katika kaburi lako, ulo mosabo yao eya malolo, ujifunze kuwa mnyenyekevu pamoja na mnyenyekevu wa wanyenyekevu. Tubu dhambi zako na utembee katika mapendo ya Mungu kama mtoto mdogo anayeongozwa na mama yake. Utapewa uzima wa kweli na utaweza kuwa mapendo kwa watu wengine. Amena. Shangilia neema hiyo. Ule ule Yesu mtoto Mungu anayejifanya kuwa mkate wa uzima, kusudi wewe unayekuwa na kiburi na majivuno ya kipepo utubu dhambi zako, uachane na majivuno yako, uzishushe, kusudi unapopokea mkate huu wa uzima ugeuke kuwa Bethlehemu ingine kwa kulaza mtoto Yesu aliye uzima wako ndani ya moyo wako. Amina. Na tufahamu kwamba neno Bethlehem katika Kiebrania maana yake nyumba ya mkate, la maison du pain. Ule mkate unaokuwa katika nyumba ni Yesu Kristo mtoto Mungu anayetaka fanya nyumba yako, moyo wako kuwa makao yake, kusudi akuunganishe na umungu wake na akujalie neema juu ya neema, grace après grace, na kukufanya kuwa mtakatifu. Shangilia neema hiyo. Siku ya Noel ni siku kuu ya watoto. Watoto muko? Shangilia siku kuu ya Noel. Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Yesu Kristu anatufundisha kuheshimia na kuheshimisha hali ya utoto. Mkinande tunazoea kuuliza oyo tabu tawa nende. Hata kama uko mtu mkubwa, ukuwe Papa wa Roma, ukuwe President de la République, sisi wote, wewe na mimi, tulizaliwa watoto na tuliachiliwa mikononi mwa wazazi na watu wakubwa kwa kuonesha isi utoto unaambatana na hali ile ya unyenyekevu, kwa sababu wale wanaokulea wakikuachilia unakufa, rien à faire. Utoto wa kiroho ile ambayo Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, anaita l'enfance spirituelle, inaelekea watu wote, sio watoto peke yao, ni kila mtu aliyezaliwa upya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu ndani ya Yesu Kristo mtoto Mungu. Tunaombwa kujishusha na kuzifanya kuwa watoto wadogo pamoja na Yesu Kristo na ndani mwake, ili tukomalishwe naye na tufikie ukomo wa mtu ambaye anatawaliwa na Roho Mtakatifu, anajazwa na Roho Mtakatifu, anatembea katika sifa ya Mungu. Amina. Shangilia utoto wako wa kiroho. Ndiyo maana sikukuu ya Noeli Inatuunganisha sisi wanadamu wote na wa umri wote, watoto wachanga, wazee na wakubwa, wazee, watate, sisi wote tunazaliwa kwa upya pamoja na Yesu Kristo na ndani mwake. Kwa hivi Noel inakuwa sikukuu ya watoto wa kiroho na wa kimwili wote pamoja. Tutamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ya ukombozi anayofanya katika maisha yetu. Tutamshukuru Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa neno aliyejifanya mtu, aliyetuwezesha kufuata nyayo zake kwa kumpokea Yesu Kristo mtoto Mungu na kutufanya kuwa wana wa Mungu ndani mwake na pamoja naye. Bwana awe nanyi.